Kaunti ya Lamu, kila jua lituapo kwa siku 9 sasa, wenyeji hujua ni wakati wa kusalia kwenye makazi yao, kwani marufuku ya kutoka nje haiwaruhusu kuendelea na shughuli zao za kawaida. Maafisa wa polisi kwa ushirikiano na wanajeshi wa KDF wakishika doria usiku kucha, wakiwasaka magaidi na wahalifu wanaosemekana kutekeleza mashambulizi mwezi Juni na mwezi huu yaliyosababisha maafa ya yamkini watu 100 katika kaunti hiyo. Kutekelezwa kwa marufuku hayo kuliwahi kupingwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa na kidini, lakini Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo akatangaza kuwa wakazi wa dini ya Kiislamu wako huru kuendelea na maombi yao ya Ramadhan nyakati za jioni na alfajiri. Kukamilika kwa mfungo wa Ramadhan sasa kunazua changamoto mpya, huku baadhi ya viongozi wa kidini wakitishia kuvuruga kuendelezwa kwa shughuli za kibiashara katika kisiwa cha Lamu.
Watu wa Lamu County wasema hatuitaki curfew, na kama serikali yataka kujua tutaleta vipi amani, iitishe viongozi wetu, tuketini chini tujadili.
Citizens wenyewe ni serikali iwaambie msiogope. Leo citizens wao wenyewe, they are ready to face, they are ready to go out at night, they are ready to work at night.
Hata hivyo, kamishna wa kaunti hiyo Njenga Miiri anasema wanaopinga kuwepo kwa marufuku hayo pamoja na wanajeshi wa KDF katika eneo hilo hawajali maisha ya wakazi ambayo yamo hatarini.
Indeed, we suspect the few fellows who are making noise are actually the criminals, or they are supportive of those criminals, or they are sympathizers of those criminals.
Kwa sasa maafisa wa usalama wanaendelea na doria mchana na usiku, wakazi nao wakifanya yote wawezayo kati ya saa 12:30 asubuhi na saa 12:30 jioni, hali inayotarajiwa kuendelea hadi tarehe 20 mwezi ujao. Sam Gituku, Citizen, Nipashe.